Kazi ndogo kabisa.
Sasa hilo limeisha hilo. Sasa basi mimi nikifanikiwa nitarudi.
Potea tu. Potea.
Wewe umekuja kufuata nini wewe mwendawazimu? Eh? Wewe si unaumwa akili nimeambiwa wewe.
Afu mama, mimi sio mlugaluga, wala sio chizi, wala sio ndemwa. Mimi ni mzima kabisa wa afya.
Nitakupigia simu kwa saiba wangu tena safari hii natakaje kukutoa na polisi. Una nini lakini?
Haina haja kumpigia. Mimi mwenyewe tu nimeamua pia nyumbani niondoke. Sasa hivi nimeamua kuondoka mwenyewe, sijaitiwa mwizi, sijafanywa nini. Ndio ujue kama mwenyewe na akili zangu timamu. Nimemwambia naombeni begi langu naondoka. Na ukitaka kujua kama mimi sio chizi, nipe mkono.
Hani, mara hii nimeshaanza hani.
Hani, utulivu zero. Uchangamfu. Mama una uchangamfu wewe.
Haya, nakwambia na baba watoto wangu nishawaza, nakwambia nazaa na wewe watoto.
Wacha wewe.
Nakwambia mlezi wangu ndio wewe.
Inshallah tunapata watoto 10 timu ya mpira hapo.
Nimeupata ule mwimbo wa Diamond tende
Na halua.
na maziwa.
Na aina maziwa, na maziwa.
Basi baby, leta hilo begi tukaongelee ndani sisi.
Ndani eh?
Ndani. Leta nikusaidie.
Wacha sisi ndio vitu vyetu hivyo.
Karibu baby, karibu.
Watoto wa 2000 ndo.
Angalia, nyanyua miguu, nyanyua miguu.
Ninyanyue.
Nyanyua miguu.
Haya, nimeshapata hifadhi. Ninyanyue mguu eh. Wewe hata kijambo utasema pole.
Ehe, nakusikiliza.
Feti, mi kwanza niwape hongera wewe na familia yako, sababu jukumu mlochukua ni jukumu zuri la kumfukuza yule kichaa, na mimi naona huu ndo wakati wetu sahihi wa kutimiza malengo yetu mimi na wewe Feti. Wewe unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda, na yote nahangaika ni kwa ajili yako, na nadhani unaona kabisa niko serious na wewe Feti.
Hivyo Chanazi, una akili kweli wewe?
Feti, mimi ningekuwa sina akili nisingekwambia hivi, wala nisingekuwa nahangaikia mapenzi yangu kwako. Wewe mwenyewe unaona kama mimi nakupenda Feti, eh? Na huu ndo wakati mzuri, kwa sababu yule ambaye alikuwa analeta fitina katika penzi letu hayupo.
Alafu nikwambie kitu. Mimi wewe sikupendi. Alafu kae ukijua kwamba mimi na wewe ni ndugu.
Feti, undugu wetu unatoka wapi? Eh? Wewe ni binamu yangu na binamu tusharuhusiwa kuoana. Feti, mimi naona hakuna haja ya kuniwekea uzito. Muda wote mimi nahangaika kwa ajili yako, na hili swala kama ungelikubali mapema, sasa hivi tungekuwa hata na mtoto eh? Yuko nasari huko tunacheza cheza na mtoto wetu.
Haya sawa, nitalifikiria hilo.
Natumaini hilo jibu litakuwa ni zuri Feti.
Sasa mbona umekaa hapo?
Ndio nishafika.
Baby, hebu acha hizo mambo bana. Twende ndani.
Hamna bana, nimeshafika. Huko ndani nitaingia siku nyingine. Leo nimeshafika, nimeshaona sebuleni kwako, nimeshaona nyumba yako nzuri inafaa. Nitaingia siku nyingine huko chumbani. Kwani kuna ulazima gani wa kuingia leo?
Baby, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi naona hapo kama sio sehemu sahihi. Kwa sababu mimi nafikiri tungeenda chumbani ukaona labda kitanda kilivyokaa, shuka namna gani vipi, alafu isitoshe wewe sura unaenda kuwa mke wa mtu, kwa hiyo anatakiwa kidogo uweke mazingira mazuri. Sasa unapoishia hapa baby, mimi naona kama hapa sio sehemu sahihi ujue.
Hamna hicho kitanda bibi, mimi nitakiona siku nyingine. Hata usiwe na haraka, mimi ni mke wako, nitakiona hata siku ya harusi yetu.
Sikia nikwambie kitu kimoja baby, sawa? Mimi najua wewe una wasiwasi, lakini labda tu nikuondoe mashaka, sawa? Laiti kama ningeamua kukufanyia kitu kibaya, Mimi ningekufanyia kitu kibaya toka siku ya kwanza na kufahamu, kwa sababu nilikukuta uko katika bad situation mbaya sana, ulikuwa umelewa, na pale nilikuwa naweza kufanya kitu chochote kile kwako, lakini why nilikubeba nikakuchukua nikakupeleka mpaka kwa wazazi wako, na nikafika pale nikakukabidhi kwa baba yako and then nikaondoka. Sasa kwa nini nikufanyie kitu kibaya?
Aya, sawa, naingia lakini hatufanyi chochote.
Ah, come on. Embu niamini, sawa?
Aya, sawa.
Si unanipenda kweli?
Ndio nakupenda. Ndio.
Sasa mbona ulikuwa una sita sita hapo, hutaki kuingia ndani, unaogopa nini sasa? Haya, amka baby basi.
Baba mkwe, mimi nashukuru sana, pamoja na kakaangu tunashukuru sana sana. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kukushukuru tena na tena, kwa sababu mengi yamepita. Kwa sasa tumekuja kuwatia moyo na nguvu zaidi kwa sababu ya binti yangu. Mimi najua hakuna chochote usichokijua, lakini yani mimi nikisema niongee sana nitakuwa kama nakosea. Mimi nashukuru pamoja na kakaangu, labda kaka yangu nimuulize kama ana la ziada anaweza akazungumza.
Ah, kusema ukweli nyoka tusije tukamchora miguu. Na kushukuru shukuru sana, mwisho tutafanya kufuru hapa, maana anatakiwa kushukuriwa sana ni Mwenyezi Mungu. Yote bwana unayajua kijana wangu. Hali kadhalika Feti, yote yaliyotokea unayajua. Haya mambo hapa mpaka unaona tunakuja babako shangazi kakataa hii aibu. We unajua aibu zilizokuwa zinatokea pale. Lakini kila la kheri, mengi yalishaongeleka. Karibu katika familia ya Ugaigai, utuzoee bwana. Lolote litakalotokea hewa Allah, lakini kikubwa tunataraji mtaishi katika upendo kwa hali ya juu. Mwenyezi Mungu ajalie kizazi kilichonyooka. Mie kuanzia sasa hivi nalala usingizi kama niko zangu Marekani huko. Yaani usingizi nitakaokuwa nausikia mie Barack Obama haupati. Yaani nalala kabisa hivi safi kabisa, moyo wangu clear, sina chenga chenga. Kwa nini? Mmenifurahisha.
Labda kaka, mimi niongezee hapo kwa Feti. Feti, naomba utulie. Mengi unajua tumeongea na mengi tumepitia. Sasa mimi sitaki tena baadaye nisikie heka heka katika hii familia.
Alafu nani wewe bwana mdogo, nitakupigia simu baadaye, kuna surprise nataka tuitengeneze.
Baba, surprise gani tena?
Hebu kelele na wewe bwana. Wewe unajua unaniuzi.
Sasa mzee wangu, umetuita hapa umetuambia kuna surprise. Sisi wengine tuna michongo yetu ya kufanya sasa hivi bwana. Alafu tunakuona kwenye nyumba mpya. Ina maana umekuja kutuonesha nyumba au inakuwaje?
Ah, mimi kwa sababu safari yangu ya kuelekea Bagamoyo Mlingotini imekaribia. Kwa hiyo nikasema sitaki kuondoka bila kuzungumza na nyie vijana wangu. Nikasema niwekee surprise ili tukitoka hapa huu mchongo tumefanyaje?
Tumeumaliza.
Tumeumaliza. Tumefanyaje wazee?
Tumeumaliza.
Yaani huu mchongo tunaumaliza leo. Ndio maana nimewaita hapa kiamani, kiupendo. Sawa.
Haina shida.
Si ndio bwana?
Haina shida.
Nyie si watoto wa kiume bwana. Wanaume wanamalizana kibichi boy. Si wanaume au wanaongea na wavulana hapa?
Hapo ndo wanaume.
Nyie wanaume. Aya, haina shida. Kwani kuna shida? Feti binti Darwenga Tarabushi Kifaru, mtoto wangu mwenyewe, uzaliwa wa Jagul, Shubasteti, mwanangu kipenzi la Azizi, nyonga mkaliaini. Oh. Haya. Surprise ambayo nimewaitia vijana ni yule baba wa Nigeria ambaye hivi tunavyozungumza hao ni mke na mume, ndoa ya halali, na mimi ndio nimefungisha ndoa hii. Sasa basi niende kwenye pointi moja kwa moja. Kila mtu atulize akili yake, kwa sababu ila utofauti ni kwenye kuzitumia. Ndio maana hata chizi pia ana akili, anaweza kuvuka barabara, ana akili ya kuchukua chakula akatia mdomoni na sio sehemu nyingine katika mwili wake. Mke wa mtu, tandika busu baba, chapa la shingo, piga la vubaiti. Mwanangu, safi kabisa hiyo. Roho yangu nyeupe.
Sasa mzee, hapa mna naistuka sawa bwana.
Ama stuka mnaumia.
Sawa.
Kwa hiyo wewe na wewe naona uko hapa hapa, si ndio kwa mwanao?
Nipo na enjoy penzi la mwanangu.
Ndio maana umefurahia kumuozesha mwanao. Naye kwa sababu ukae tu mundani.
Wala sikai humu.
Wewe una
Isipokuwa nimewaita ili mjionee kwamba huyu kashaolewa ni mke wa mtu.
Sasa lakini mzee wangu, sawa kaolewa. Kwa hiyo sisi ulichotuitia kuona tu mwanao kaolewa.
Hii si shughuli haijaenda mtandaoni Muachane naye mfanye mambo yenu.
Inatusaidia nini sasa sisi?
Mbona tushaachana naye huyo muda? Kila mtu ana michongo yake mzee wangu.
Mnamsumbua huyu.
Hawezi kusumbuliwa tena. Ila tu nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Mimi nadhani hujapona vizuri. Uwezi ukashangilia ati tandika busu huyo. Weka busu. Ujue wewe mwanaume na yule pia mwanaume. Huyu mwenyewe mnakaa watu wangapi humu ndani? Mwanao anaweza kaenda sokoni mkabaki wewe na babako mkwe. Kinachoendelea? Tabia za Nigeria unajua. Wapo kibao kwao huko mafilimaso. Au unaogopa?
Kweli. Alafu sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi hapa tema kukaa hapa sina. Huyu mzee kashatuletea ushamba, mimi naondoka hapa. Inawezekana anatuita sisi anatuambia wewe sijui na nini, mambo ya kishamba bwana. Mimi naondoka hivi.
Ah, kumbe wa ovyo kabisa rafiki yangu.
Ah, ndio ovyo. Imewauma hiyo eh?
Nani namuuma?
Hiyo imewakera hiyo. Wajaruta, waparamia ukuta, ahera ampo, duniani mnauza ufuta, shuba state. Ah, samani bamkwe, mnachambana na wakwe wa zamani, samani sana. Kumradhi ashakumsema tusi.
Umeona ndugu yangu kilichotokea eh? Yaani vita zote mimi na wewe, kugombana kote, alafu anatokea mtu mwingine kirahisi amemchukua yule mwanamke.
Ni kweli. Unajua bwana Matai ni kitu kimoja. Kila kitu kina sababu. Yote haya kuyafanya Mwenyezi Mungu kuna sababu yake, ambayo sababu leo hii tumejifunza kujua kwamba mimi naye tusigombane mtoto wa kiume mwenzangu kwa sababu ya mtoto wa kike. Maana tungeshindwa hata kuzikana.
Ni kweli.
Tungeshindwa yani hata pia kupeana salamu. Aya, leo mwenzetu yule pale ulikakaa ndani pale na mwanaume, kumbe naye alikuwa na malengo yake pembeni.
Hapo sasa mimi sijaona yule mzee katuitia nini yani.
Ah, yule mzee ni mshamba tu, yule toka kijijini ni mshamba tu. Kwa hiyo yule mimi si muangalii sana yeye, mimi nakuangalia wewe na mimi ndugu yangu. Sisi ni vijana. Leo tungetimuana timuana mababarani nini vurugu kikili kikili.
Ah, kweli.
Mwanamke ametulia anakuna nazi kwa meme na nyimbo zake anamwimbia.
Ah,
Bwana. Kwa vitu vingine tu tunaangalia katika maisha.
kweli hili ni funzo.
Funzo kubwa.
Sasa sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi nawe tushakuwa ndugu. Tushagombana, tumekimbizana, lakini sasa hivi kwa lililotokea hili, mimi na wewe ni ndugu.
Tayari shaisha hili.
Nipe namba yako ya simu.
Sawa sawa.
Andika namba yangu hapo.
Bwana nani, bwana Chanazi una mchongo? Au ndo wale wanatuma tuma message wale watumie watu 10, bila kuwatumia watu 10 unapata dhambi. Ukiwatumia wewe unakuwa tajiri.
Hamna. Andika bwana 07 twende.
Na tutafutiaga dhambi za matatizo tu.
Hamna ndugu yangu, tushakuwa familia sisi. Lazima tusaidiane tena.
Sasa mimi bwana nashukuru Mungu bwana nimepata mji mama kidogo mjini hapa.
We.
Ezali tu rafiki yangu.
Linakulea.
Linanilea.
Ah!
Unaona shavu hili. Nataka kutoka usaa tena.
Ah, ndugu yangu, unaona uchebe umesimama.
Haya wewe mwenzangu unafanya nini?
Ah, mimi ndio hivyo na kitoto cha chuo hapa ndo nasubiria subiria kimalize chuo, tuanze na sisi maisha yetu.
Ndio. Ah, basi mimi ngajua tena mabeseni, maana mbona tai kila siku hivi na mikuki. Labda mabeseni mnazula zula kae ibilisi. Haya bwana.
Ana noma bwana ndugu yangu. Shukrani bwana.
Ah, mdogo wangu.
Sikiliza Mkojani. Unajua kuna baadhi ya mambo unayofanya hayana tija yoyote. Wewe wakati nakupigia simu umenijibu nini mimi kwenye simu? Eh? Mkojani, usijisahau ukiwa huku Dar es Salaam ukawa umejisahau. Mimi na nafasi yangu na utarudi kule kijijini. Hujui mimi na nafasi gani kijijini? Ah, ulivyokuwa unanijibu kunya kwenye simu, hebu nijibu nikusikie. Nijibu nikusikie. Nijibu nikusikie.
Ah, yani wewe unavyoonekana mchezo unacheza kwa upande mmoja tu.
Sio unachezeka upande mmoja.
Sasa
Wewe ndio umesababisha matatizo haya yote.
mie huyu.
Wewe kwani ingekuwa mimi nipo hapa mbele yake angenionyeshea?
We kwani alioleta shida nani sasa mpaka tumefikia huku tulipofika?
Ah, okay.
Nani alianzisha shida?
Sasa sikilizeni. Nyie hebu
Kwani wewe ndio ulianzisha shida?
Wewe ndio
nyamaza! Hebu nyamaza bwana. Hiki kikao kaitisha nani hapa?
Hiki nacho kikao jamani hakina hata maji.
kama kile cha mheshimiwa.
Ah, okay. Kwa hiyo nyie mnajua sana kuliko mimi, si ndio? Okay, basi sawa.
Mimi nafikiri ugomvi wenu nyie mtaumaliza wenyewe. Mimi siwezi kuendelea.
Sasa
Kwa sababu hamuoni umuhimu wangu.
upo kama misi unasusa susa mzee.
Kwa hiyo unanitukana.
Sio na kutokana na mambo ya kike afu mtu mzima.
Aha.
Kinachokususisha ni kitu gani hapa?
Okay, nafanya
Wewe umesema hivi tupatane mambo yaishe, nimewaelekeza mpaka nilipo. Mimi mwenyewe nahitaji amani, nimechoka ya maisha ya maovu.
Na tungekuwa hatutaki kupatana tusingefika hapa.
Sasa je?
Sisi tunataka kupatana.
Kwanza tengua kauli yako.
Tunataka Haya, naunga mkono hoja.
Tengua kauli yako. Tengua kauli yako.
Nishatengua baba, nimetengua.
Mimi na mambo ya kike.
Basi mkubwa wa kazi.
Kateleza.
Nimeteleza.
Meteleza. Mimi nachotaka ni nyie mpatane ili jambo liishe.
Si wenyewe tunataka hivyo hivyo.
Sionyeka wewe tu. Mambo mimi alishanipalia muda mrefu tu. Huna raha, maisha ya visasi, uchawi uchawi. Ya nini sasa?
Basi jambo jema. Sasa mkishalimaliza hili, mimi mkisharudi kijijini nawapa kile kijiji moja kwa moja. Mkazalishe kijiji.
Ah. Tunakabidhiwa kijiji tukazalishe sasa.
Wewe nishakuelewa, sio kuzalisha hiyo unaosemea wewe. Kuzalisha mazao, si ndio mwenyekiti?
Ndio ninachomaanisha. Okay, kwa hiyo bwana Mkojani.
Baba anafanya massage.
Wa kiume bwana. Mnarudi lini kijijini?
Sasa imekuwa kaa shule hiyo. Mimi nitarudi, mambo si yashaisha. Mimi narudi.
Mrudi bwana, kule tunawategemea nyie.
Hamna shida bwana, mimi narudi. Mimi narudi. Si ndio bwana?
Mau.
Hata mimi kama anavyosema mwenzangu.
Mje.
Akirudi huyu nipigie simu na mimi nirudi.
Ya maisha hiyo.